I go by the name HODEVANY. Heaven material. Sikiza.
Unataka iwe kwa wakati umepanga, haiwezi kuwa ya Mungu.
Wakati wake mwema, wacha iwe. Nasema iwe, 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 iwe.
Alivyopanga iwe, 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 iwe. Nasema iwe, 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 iwe. Alivyopanga iwe, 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 iwe. Nasema wacha iwe. Alivyopanga Mungu, usibishane na Mungu. Wakati wake mwema sana, nasema wacha iwe. Alivyopanga Mungu, usibishane na Mungu.
Yani nakwambia what a special way kuanza show Monday kabisa. Tunaanza na msanii alafu anakuja na Sanitize Studio kabisa. Nasikia nikiwa kwenye nakaribia uwepo wa Mwenyezi Mungu kabisa. Wacha iwe.
Hiyo ni anga namba ngapi?
Squid, eh?
Eh?
Niko kwenye anga nambari 9. Karibu na karibia 11.
Ai, sawa.
Hey.
Ehe. Naona msanii pia ametulia tu ni kweli. Mziki unatoka tu, eh?
Msanii ametulia kabisa.
Yeah,
Wacha iwe, wacha
Wacha hiyo.
yeah, wacha iwe.
iwe.
Yeah, usibishane na Mungu.
Mbona wacha iwe? Hebu jitambulishe tu kwa wasikizaji ambao wanakusikiza kwanza, uje uwaambie wewe ni nani.
Yeah.
Tupe kwanza akapela, tupe kamoja.
Unataka iwe kwa wakati umepanga, haiwezi kuwa, itakuwa kwa wakati amepanga mwenyewe. Yeah. Ah, unataka iwe kwa wakati umepanga, haiwezi kuwa, itakuwa kwa wakati amepanga mwenyewe. Yeah. Mungu yeah. Oh yeah, people, this your boy HODEVANY, your favorite boy HODEVANY, the heaven material gospel artist out of Luanda Massive.
Heaven Material inakuwaje?
Yeah. Ko fresh kabisa bro.
Yaani nasikia pia mimi nikiwa Heaven Material kabisa.
Si ndio hivyo sasa, unajua
Hey.
Sasa umeshageuza, ulikuwa husband material, sasa umekuwa heaven material.
mahali kuna mwangaza, mahali kuna mwangaza lazima kila mtu atakuwa na mwanga, si ndio hivyo?
Naomba kidogo umuongeleshe Squid, manake umesema hapo kwa mwangaza mumulike kidogo.
Yeah. Yeah. Sasa ndugu yangu, basi wokovu ni bure.
Naam. Ehe.
Kama ungali gizani, karibu mwangaza.
Porojo zake President. Unajua tangu aende kanisani jana mkamwombea akaja na ili shati ambalo amevaa leo.
Yeah. Kwenda kanisani si wokovu.
Wacha iwe. Wacha iwe.
Ah, unasikia?
Wacha iwe.
Yeah, wacha iwe.
Wacha hiyo.
Yeah.
HODEVANY, tuanze tu na hii ngoma ambayo umedrop hapa, tumeisikiza kwa sasa.
Yeah.
Wacha iwe.
Yeah, wacha iwe. Wacha iwe ni ngoma yangu ambayo ilikuwa ya kwanza gospel yangu ya kwanza kurekodi baada ya kuacha secular music. Mimi nilianza kufanya secular music, so nimekuwa nikifanya secular music, but baada ya kumpata Yesu 2016 nikaanza kufanya gospel, and the first song yenye nilifanya ya gospel ndio hii ambayo ilinikaribisha ndani ya Lifetime Music, ikanipa breakthrough sana pale, ambayo ilifanywa na producer Katizi. Yeah, ambayo inaitwa Wacha Iwe.
Acha iwe.
Yeah, Wacha Iwe.
Stable yake ni gani?
Yeah.
Stable yako ambayo unarekodia ni gani? Nasikia tu producer Katize, ni stable gani hiyo?
Anaitwa producer Robert Katizi, producer ambaye akishika snare na kika na kucrash kabisa.
Ehe. Studio ipi?
Inaitwa Lifetime Music.
Lifetime Music. Presida unaijua?
Yeah.
Lifetime Music nawafahamu sana.
Yeah, yeah.
Ehe.
Wamenifanyia kazi nzuri sana hawa Lifetime Music, na pia production yao kali tu, producer Katiza.
Yeah.
Unajua kitu ambacho nafurahia sana na Vihiga, tumeanza kukuja vizuri sana kimziki.
Yeah. Yeah. Si ndio hivyo sasa, yeah.
Kimziki tumeanza kukuja na sofa, tukianza kutaja tunaweza kutajia kama production house 4 ambazo zinafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. Zinafanya poa sana. Yeah.
Sasa nyinyi kama Lifetime Music, na tuachane na production kidogo, lakini tuzungumzie wewe.
Yeah. Yeah.
Umesema kwamba ulikuwa ule upande mwingine, ulikuwa unaimba nyimbo za secular.
Yeah, secular, nilikuwa nafanya secular. Yeah.
Nini ilikufanya kwamba ukabadilika na ukaanza kuja, na tofauti iko wapi tangu utoke kule secular na kuja kwenye gospel?
Okay, secular ndo nilianza kwanza nyuma kabisa. I think ilikuwa hapo tu 2011. So nilikuwa nimefanya around ngoma tatu, but hazikunipatia ile yani nguvu za kuonyesha kwamba naweza fanya muziki niende mahali. So baada ya hapo niliweza kukutana na mmoja wapo mtumishi wa Mungu. So tukiwa pale kanisani kidogo, nilikuwa nimealikwa mahali, Kwa hivyo nikaimba pale, akaniambia unaweza imba lakini sitaki uimbe vitu ambavyo unaimba, njoo tukafanye gospel.
Mhm.
So akanipa challenge kidogo tufanye naye collab.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa collab yangu ya kwanza ya gospel, na nikaona gospel niko sawa.
Mhm.
So from there nikaambia Mungu nataka nikufanyie kazi, na kutoka hapo na nikaingia gospel sasa kabisa. Hapo ilikuwa Nairobi. So nikatoka Nairobi nikakuja Western.
Mhm.
Kufika hivi Western nikaingia nyumbani, ni hapa Kilingili tu.
Mhm.
So nikiwa Kilingili ile kutembea Luanda kidogo, nikakutana na Katizi pale moja moja, tukaongea hivyo, akaniambia, nikamwambia bro, mimi ni msanii, nimekuwa nikifanya muziki Nairobi. Akaniambia karibu studio.
Mhm.
So nikakaa na yeye, lakini sikuwa naweza kwenda studio.
Mhm.
So kuna day tulikutana Luanda, akaniambia, tukitembea kukuja kwa nyumba, akaniambia imba nyimbo zako. So niliimba nyimbo mingi sana, hakuchagua yenye angeweza kunifanyia, hadi tukafika kwa nyumba hajachagua. Akaniambia nipe kitabu chako cha nyimbo, nikampa. Baada ya hapo akaangalia, akapata wimbo Wacha Iwe, na akaniambia nifuate studio sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa saa 4. So nikakula nikajiprepare, na I remember very well, kesho nilikuwa naenda shule na ananiambia niende studio saa, na mimi nikasema siwezi poteza hii nafasi.
Mhm.
So mimi nikaenda studio
Mhm.
Saa 4 za usiku.
saa 4 za usiku, juu hiyo ndio studio ilikuwa free hiyo wakati.
Aha.
So nikaenda, akaniambia hebu imba wimbo wako, akaunda beat kidogo kidogo hivyo, beat ikaisha, nikaweka vocals, akaniambia enda ulale sasa.
Mhm.
Nikarudi nyumbani, nikaenda shule after one week hivi.
Mhm.
Nikaona maybe ile ngoma ilimbo, haikumbamba, that's why hajanipea feedback yoyote.
Mhm. Mhm.
So mimi nikatulia tu. So one day tena nikitoka pale shule hivyo tukakutana, akaniambia bro, ngoma yako nimemaliza na nimependa hiyo ngoma sana, hiyo ngoma kuja uchukue.
Mhm. Mhm.
So nikaenda studio, akaniambia nimependa uko na talent, so mimi chenye nitafanya hii ngoma nakufanyia free, hata ikiwezekana video ukitaka nitakufanyia video free.
Mhm.
So tukaelewana hivyo, akapenda song hivyo tu na tukakaa hivyo. Baadaye akaniambia juu uko na talent, mimi nataka nikuchukue nikulee ndani ya Lifetime Music.
Mhm.
So kutoka hapo hivyo hivyo ndo nikaingia gospel hivyo, na nikapata hiyo connection kabisa ndani ya Lifetime, na nikatulia sasa mpaka sasa hivi.
So, umetuelezea safari yako vizuri sana, lakini kuna msikilizaji ambaye anakusikiza kwa sasa hivi lakini afahamu Hodevany ni nani.
Yeah.
Hebu tu tupe chanzo cha wewe ulizaliwa wapi na hivyo hivyo tu ili mfahamu msikilizaji akuelewe vizuri sana.
Okay, Hodevany ni msanii ambaye anatokea maeneo ya pale Munjiti Kilingili. Ya Munjiti pale Kilingili, mimi ni wengi wanamfahamu Iron Lady, Mama Recho wa Munjiti. Huyo ndo mamangu mzazi. Ya, so like juu muziki imefanya nimehama nyumbani kidogo, so nakaa maeneo ya Luanda karibu na studio.
Okay. Mhm. Mziki unaingiza pesa.
Tutakuja hapo baadaye, tutakuja hapo baadaye.
Aha.
So ikabidi mimi nyumbani ndio hapo tu Kilingili.
Mhm.
So nimekaanga hapo Kilingili tangu toto.
Mhm.
Nikahamia Nairobi kidogo, nikarudi nimekaa nyumbani hadi venye nilipata studio ambayo nimesettle ndani Luanda, ndo nikahamia huko sasa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Hujanipa masomo nini?
Okay, masomo Hodevany kwanza ni mwanafunzi. Najua utashangaa.
Aha.
Hadi saa hizi ungali shuleni?
Yeah, Hodevany ni mwanafunzi.
Aha.
Wanasema masomo hayana mwisho.
Mwanafunzi. Aha.
Hodevany, kando na masomo mimi nafanya mziki and si, mimi huwa nafanya ile kitu anaita balancing.
Mhm.
Siwezi sema ati nikapozi kitu kimoja nifuatilie kingine sana, maanake unaweza pozi pande mmoja, upande mwingine ukirudi bado unapata kumekufa kabisa, inakuwa ni ngumu sana kuinua.
Mhm. Mhm.
So mimi huwa nazifanyia follow up zote mbili. Mimi ni student bado, niko form 4, nafanya mtihani this year.
Eh?
Ajabu.
Tunaweza tafutwa.
Maajabu. Lakini sasa unajua ni ile ambayo shule nasomea inaelewa talanta ni nini.
Ehe. Aha, wamekupa nafasi ya kukuja.
That's unapata most interviews mimi nikienda nasoma Isibei High School, iko maeneo ya Luanda, Siaya Road.
Unasomea wapi? Ehe. Aha.
That's why unapata interview mingi mimi nikienda nikichukua permission tu naambiwa ni muziki, fanya hivyo.
Aha. Mhm.
So
Sasa hivi uko form 4.
niko form 4, nafanya mtihani mwaka huu.
Una miaka ngapi?
Hivi sasa mimi nina miaka acha tusiseme.
Samahani kwa hilo swali.
Okay, ile swali
Haya, sawa basi.
Pesa.
Wacha tuzuie hapo. Nimelenga, lakini najaribu kuangalia umeanza kuimba ukiwa darasa la ngapi ama ukiwa Mhm.
Yeah. Nilianza kuimba nikiwa class 2. Class 2 mimi nilikuwa ule msanii ambaye alikuwa nyimbo inatoka leo kesho mimi nimeishika yote.
Mhm.
So nikakuja hivyo kufika class 6, recording yangu ya kwanza, song yangu ya kwanza ni recording nikiwa class 7.
Mm. Mhm.
Hapo nilikuwa mdogo sana.
Tupigie kwa hiyo ngoma kama unaweza ikumbuka.
Ilikuwa ya mapenzi. Ilikuwa inaenda hivi.
Tupe tu.
Ilikuwa inaenda hivi.
Nilijua kuna mahali nitakushika.
Ulijua mapenzi lazima umshikishe handball.
Inaenda hivi. Nilivyompenda sikujua Atanimaliza. Moyo wangu nikampa ili kujisifia. Nikadhani nimependwa, kumbe nimetendwa. Akanifyonza pesa zangu kisha akaniacha. Akaniacha naumia, mwenzenyu nalia. Najua pale mali yupo wimbo tamfikia. Nimependa kimelea. Wewe unataka kunirudisha unitoe kwa wokovu bana, mbona hivyo sasa?
Kuna msichana alikuwa amekuzuzua kweli kweli. Darasa la saba.
You know that time nilikuwa
Darasa la saba yani tayari.
Darasa la saba na mistari mikali ya wasanii ya
Ana mistari pale.
ni vile nilikuwa, unajua mimi nilikuwa best songwriter by then.
ID.
Ehe.
Aha.
Nilikuwa naandika song, nilikuwa best songwriter.
Ehe.
So nilikuwa na hata shuleni back hapo tukifanya hizi mambo za talent, mimi ndo nilikuwa nachipuka, mimi nilikuwa nafanya best sana.
Ehe. Aha.
Naandika songs yani nilikuwa
Oh.
Ndio manake
nafanya kila kitu poa sana. Yeah.
Ndio maana yake.
Presida.
Ndio maana.
Nimeona umesmile nikajua mbaya. Sasa ukiandika shairi Presida,
Yeah.
Mm.
utapata mistari mingine.
Ah, wajua ehe.
So after hapo ya mimi nilitoka Nairobi, ngoma yangu ya kwanza nilifanya nikiwa class 7.
Mm. Mhm.
So ngoma ya pili ya bongo nikafanya nikiwa class 8.
Mhm.
Ile nilikuwa nafanya mtihani next week, nikafanya ngoma kama one week before the exam, na ili trend sana, but yani sasa kuna ngoma ya pili tulifanya na group, kuna band fulani tulifanya nayo, but sasa ilifika mahali nikaona sasa ni kama ili trend, but nikaona hainiletei venye mimi nataka vizuri, so siku okay, unajua ukiwa mwanamuziki usifanye muziki tu upendwe na watu, uburudishe watu.
Mhm. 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 Ilikuwa ngoma gani hiyo? Mm. Mhm. Mhm. Kivipi, kihela ama kibinafsi tu yani? Mm. Aha.
Fanya muziki ambao utakupa, ambao yaani umeinvest ndani utakurudishia baadaye. So unacheki, sijui kama unanielewa.
Aha.
So mimi
Eh.
Pia ile satisfaction eh?
niliufanya, yeah, but haukunipatia kile ambacho nilikuwa nataka baada ya kufanya.
Aha. Ndio watu waliupenda, lakini wewe mwenyewe yani ukawa huridhiki.
Watu waliupenda. Yeah. Yeah, mpaka leo huo muziki nikaachia ile band. Sijui kama wanaendelea, sijui manake baada ya kufanya mtihani kila mtu alienda zake.
Aha. Eh. Mhm.
Mimi nikakuja nikaendelea kivyangu, nikaachana nao.
Aha.
So hapo kutoka hapo ndo nikakuja huku nyumbani. Hivyo hivyo nikaanza hivyo baada ya kufanya hiyo collab na huyo mchungaji, nikakuja huku.
Mhm.
Ilikuwa nirudi tufanye video.
Mhm.
But kufika huku nikasikia ashafanya video, hata hakunitafuta.
Mm. Aha. Aha.
But mimi ndo alifanya song, mimi akaimba verse 1, mimi verse 2, hivyo hivyo tukamaliza song yote. But alirudi studio after mimi kukuja, akatoa mistari zangu kwa song, akabakisha zake.
Eh. Ehe. Mm.
Kitu alibakisha tu yangu pale ni ile intro mimi nilipiga.
Mm.
Hadi intro nilikuwa nimesema ni Hodevany na pastor, akatoa ile Hodevany.
Okay.
So akaacha tu nikisema ni pastor peke yake.
Mm. Unasema pia wachungaji wako na betrayal in the city.
Sasa huenda, lakini sitaki nizungumze vibaya kwa
Wako ndani ya mix.
Eh?
watumishi wa Mungu, maanake pia mimi ni mtumishi.
Mm. Ah, si vibaya, hujazungumza vibaya.
Okay,
Ni hali halisi.
Kitu ambayo unasema ni kwamba ni ukweli kwamba
siwezi mlaumu. Ya, ni ukweli mchungaji. In fact
mchungaji msanii.
Mbona umesisitiza tu pale kwa mchungaji?
okay, acha niseme kile ambacho najaribu kusema ni hivi.
Eh,
Okay, maybe aliona akifanya mwenyewe sasa itakuwa poa.
eh, nakuelewa.
Yeah, maybe na tulielewana, ukitaka kufanya video mimi nipigie simu, mimi nitarudi Nairobi.
Eh, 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 unajaribu kusanitize
Lakini isha ilipita na wakati.
ilipitwa.
In fact alikuja alidhani mimi niliacha muziki, but baada ya kumtumia links zangu akafurahi, akasema ah, uko na muziki nzuri sana.
Mm. Mhm. Endelea.
Akaniambia nakukaribisha Nairobi tufanye kazi nyingine nzuri.
Aha.
Nikamwambia ina shida, mimi nitakuja Nairobi very soon, nakuja tufanye kazi nyingine.
Mhm. Mmefanya kazi?
Sasa si bado ananisubiri. Ile kazi tulifanya ambayo alidelete voice zangu ndio ilikuwa kazi yangu nayo ya kwanza.
Mm.
So hivi sasa ameniambia nataka kufanya kazi na mimi kazi nyingine. So nimemwambia tulie kwanza.
Mhm.
Utakubali kwenda?
Okay, ni kazi ya Mungu. Unajua sisi hatuimbi, tuna minister.
Ni huduma. Aha. Oh.
Ni huduma tunafanya. Kwa hivyo mimi wakati nitakuwa nafanya hivi,
Aha.
Mm.
nikirudi huko hata nikiimba na yeye, sitaangalia nyuma.
Aha. Aha.
Mimi nitakuwa na kama nataka nichukue message yake na yangu
Oh.
Mm.
tuweze kupatia watu sasa.
Aha.
Injili iende mbele.
Ndio wewe nikikuimbia na yeye usikize
Ehe.
Mhm.
wimbo ukose kufanya ambacho tutakuambia kulingana na maandiko, ukifika huko mbinguni unikose huko uulizwe mbona ukufanya hivi, usiseme hatukuimbia ama hatukuambia.
Mm. Mm. Yaani ni kama tu Waisraeli baada ya miaka 40 kukaa kule Misri, alafu waambiwe kwamba warudi kule,
Presida amen. Presida amen.
Si ndio hivyo sasa.
waezi rudi.
Presida amen.
So after hapo
Jibu hilo amen.
Amen. Mm.
so nikakuja huku, Mungu alikuwa mwema pia, nikapata support sana kutoka kwa shule huku.
Aha.
So nilikuja huku nikaingia shule support nikapata nyingi sana na other presenters Nikapata support kwa maproducer wasanii wenzangu.
Mm. Zuia tu hapo 0703750312.
Yeah.
Msikilizaji, una swali lolote ama una chochote, una comment yoyote kwa msanii ambaye yuko ndani ya mjengo? Ni Hodevany, msanii kutoka Lifetime Music ambaye yuko hapa ndani ya mjengo na kwenye studio imejaa kabisa. Niko na Squid Magomere hapa na vile vile niko na Abela Mola hapa hivyo, na wajaribu tu kuhakikisha kwamba Wakilisha inaweza kuwakilisha kila mtu ambaye anasikiza kule nje. Mimi najulikana kama Rais mwenyewe Philemon Lisaliza.
Niite Makomere.
In the meantime, tutakuwa tunarejea tuzungumze na msanii, atakuwa anafanya official launch ya ngoma yake mpya kabisa inajulikana kama Nihudumie. Alafu kitu ambacho unafanya tu ni kuingia pale kwenye mitandao ya kijamii sana sana pale YouTube na kuweza kuhakikisha kwamba unampiga support hatari sana huyu kijana Hodevany msanii.
Lifetime Music.
Yeah, me not come again. Waya waya. Hodevany. Songea kwake baraka za kungojea. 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 Shambani kwa Bwana kunayo mavuno, ila watenda kazi.
First time on Wakilisha, Songea by Hodevany.
Yeah.
Umekuwa hype man.
Me not tell you come close again. He got something to do for you.
You gonna come closer.
Unajua kama wewe si mrasta huwezi fanya hizi vitu. Eh?
You gotta come closer.
I said come, come, come.
Yo.
Sasa unataka tutoe ngoma na hivyo, hiyo ndio mistari ambayo unatoa?
Yo.
Unasikia wanasema I said come, come, come closer. He got something he gonna do for closer. Me they say move, move, move closer.
Yo, you gotta come, come, come closer. This is Wakilisha representing for the very first time, dropping
Hapana.
Yeah.
Hodevany msanii Songea.
Yeah.
This is a very special one.
Yeah.
Ingia pale kwenye mtandao wa kijamii Facebook, YouTube pale, hakikisha kwamba unapiga support msanii ambaye yuko ndani ya studio.
Yeah. Yeah.
Mimi siwezi imba, lakini yeye ndo anaweza kucheza kama yeye.
Si ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa.
Hey, Sogea.
Yeah. Inaitwa Songea. Wale watu wa mashida. Mnahangaika nini? Unasikia anasema hapo usimdunishe Bwana.
Hallelujah.
Usimdunishe Bwana na kiburi chako. You need something, kujia.
Amen.
Mungu ako na baraka zako, kujia, Songea tu atakupatia.
Oh, nilikuwa nadhani unasema nikujie.
Sijasema.
Okay. Wakupate vipi kwenye mtandao wa kijamii na vile vile kwenye YouTube pale? Nataka wakupige support sasa hivi.
Okay, YouTube pale, waingie YouTube mbio mbio mazee, watafute pale Hodevany 254. YouTube ni Hodevany 254, HODEVANY 254.
Anasema wow, wow, hapa nilipo nimeguzwa sana. I salute you Mr. Hodevany for such a touching and inspiring gospel music.
Ya, nashukuru sana.
Hope Studio mmeguswa, mmeguswa pia. Ni Vicky from Endeli.
Nashukuru sana.
Mmeguswa?
Tumeguswa.
Mmeguswa?
Kwa mpigo.
0703750312. Dakika za mwisho tu hapa hivi nitakuwa na mruhusu kwamba tuondoke, alafu tukirejea in the third hour nitakupa dakika 10 za mwanzo.
Yeah.
Moyo wangu mwepesi.
Hiyo inaitwa Salama.
Salama, alafu kuje ulaunch official song yako ile Nihudumie.
Yeah.
In the meantime anasema big up sana kwa msanii, song zake zinaleta raha tu, pia zinaelimisha tena, anatupea challenge kama youth. Huyu ni Ernest the King of Chocolate City anasema hivyo. Sijui anasemaje kwenye mtandao wangu wa kijamii. Kama hujafanya vile, cheza pale kwenye mtandao wangu wa kijamii, tafuta Philemon Lisaliza ndo official account yangu. Kwenye page yangu ni tafuta Philemon Lisaliza Onzere pale, alafu naandika tu ujumbe wako pale kuhusiana na msanii ambayo tuko ndani ya mjengo. Kuna yote ambaye yuko kwenye mtandao wako wa kijamii ungependa kumtaja haraka haraka tu?
Yeah, watu wanitafute pale kila mahali Facebook. So unaingia tu pale, niko pale, page yangu pia iko pale, nitafute Hodevany Music pale, ongea kitu pale tu, nitakuwa nakutaja pale.
Ehe.
Hodevany the Heaven Material, Hodevany Voice Boy, Hodevany the Prince, Hodevany Ambale, zote.
Ehe. Unasema hizo zote ni majina zako?
Zote. Ukiandika tu Hodevany zitakuja zote.
Akufanye uwe salama, magonjwa yote.
Tufanye hivi 0703750312, nikikuja nitakuwa nakuja kusoma ujumbe wako kama una swali lolote kwa msanii kutoka Lifetime Music Record, eh?
Mwepesi.
Anajulikana kama Hodevany, msanii mwenyewe. Mtafute kwenye mitandao yote ya kijamii pale, mpige support yoyote ile ambayo unafaa kumpiga, manake sisi hapa kwenye Wakilisha lengo letu kuu kuleta hawa wasanii ni kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji ambaye unasikiza unampiga ile support ambayo inamsaidia kufika mahali anataka kuwa, manake growth ni muhimu sana, na safari hii lazima tuhakikishe kwamba tunainuana sisi sote.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa. Yeah.
Nzito sana Squid, unasemaje?
Naam. Msanii ana mziki mzuri. Unajua kupata vijana ambao wanaweza piga mziki wa gospel. So, unamwona anatukumbusha zile enzi zetu tukiwa bado vijana barobaro kabla hatujarudi kwa kazi safi.
Alafu ikiwa leo ndo tarehe 8 Super Women Day, International Day, anasema Munjiti tuned ni Iron Lady Mother Hodevany Ambale.
Ndio hiyo. Nashukuru sana, najua mada nasikiza.
Oh, mamake mzazi anasikiza show.
Najua na
Mama mzazi anasikiza.
Tupia madhe shout out bana.
mazee, leo ni siku ya wanawake. Sasa we kwangu wa maana sana, unajua pia bila yeye mimi singekuwa nafanya hivi. Ananielewa sana. Hata nikuwe naenda wapi nikimwambia ni kuhusu tu muziki ananiambia we nenda. Na namwombea sana. Najua.